We, chomoka. Mwache huyo binti haraka. Wewe chomoka, kimbia. Kimbia. Na yang'oa mapembe ya kichawi inayoyaona juu ya huyu binti kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Beba, changamka. Toka tumboni, liachie tumbo lake haraka. Na mwisho wako kumtesa huyu binti ni leo. Binti, njoo. Wow. Jambo. Jambo. Wapi hapa? Eh? Binti. Wapi hapa? Binti, angalia huko nyuma. Angalia kule. Umepaona hapa eh? Angalia huku. Bibi amefanyaje? Eh? Eh.
Bibi yuko nyumbani.
Eh?
Bibi ameshakufa.
Eh, amekufa. Umemzika wapi?
Nyumbani Bukoba.
Wow, Bukoba. Ah. Alikufa lini bibi?
Alikufa tarehe 7 mwezi
Mwezi wa ngapi?
wa 7.
Kuna wakati unamuota? Eh? Unamuota na kufanyaje?
Twende wote.
Eh?
Twende wote.
Anakuambia mwende wapi, wote wapi?
Kuuza.
Eh?
Kuuza miwa.
Kuuza nini? Eh?
Miwa.
Ah. Anakuambia mwende wote kuuza miwa. Lakini yuko kwenye kaburi.
Bibi ameshafariki na babu ameshafariki.
Sasa wewe unapokuwa unamuota bibi anakuambia twende kuuza miwa, unafikiria ni nini? Anakutokeaga anakuambia anakufanyia nini?
Hata tangu nikiwa kwa mume wangu alikuwa ananifuataga.
Bibi anakufuataga. Lakini amesha kufa.
Ameshafariki.
Akikufuata anakuambia nini?
Ananiambia twende wote, twende shambani kukata miwa, twende kuuza.
Okay. Lakini alishakufa.
Ameshafariki. Alikufa niko darasa la 3.
Ha?
Alikufa niko darasa la 3.
Okay, sawa. Kuna wakati kichwa kinakuuma, eh?
Ndio.
Na tumbo linakuuma. Bibi anakulisha vyakula usiku ukiwa umelala, sio? Anakulisha vyakula gani?
Bibi sijui.
Eh. Hujui, lakini unaona unakula.
Mimi najua kana ananileteaga tu mnanasi na mua tu.
Anakuletea mnanasi
Na mua tunakatakata miwa tunaweka kwenye kinu tunatwanga tunakula hizo miwa juisi yake.
kwenye ndoto.
Ndio najua ni alikuwa ananiletea zamani tangu niko kwa mume wangu. Mume wangu aliyoita waganga ili wanitie na ninaniwa niweke dawa, ndio baada vikapotezea.
Ndio baadaye ukapotezeaje?
Nilikuwa namuita ila nilivyorudi nilivyokuja Mwanza ndio nikaanza kumuita
Anza kumuita nani?
bibi.
Wewe ukawa unamuita bibi.
Usiku naenda naye.
Mume wako yuko wapi?
Mume wangu yuko Dar es Salaam, nishaachana naye.
Mume wako. Kwa nini mliachana?
Aliamua kuniacha kwa ajili eti mimi sijui naendaga kwa bibi.
Amekuacha kwa sababu anaona mazwengezwenge. Anaona mazwengezwenge. Akiwa amelala, anaona unanyanyuka anamwambia bye, mimi naenda kwa bibi usiku. Alafu bibi mwenyewe amuoni, anajua alishafariki. Na unamwambia naenda kumuona bibi.
Ukimuona amekaa pale, ninyi mkimuona amekaa mnaona tu amekaa, binti mzuri, hana shida. Ila mimi nahubiri namuona yuko sehemu kwenye kaburi kakaa. Bibi yake alishakufa anamuita, kwa hiyo wanakuwa wote makaburini. Hello? Unajisikiaje sasa hivi baada ya kufungua sasa? Unajisikia aje sasa hivi?
Sikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Kabla ya kukuombea ulikuwa unajisikiaje? Kabla ya kukuombea ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa nasikia tu kifua kinanibana, kuongea bado niko pale kwenye
Kichwa kidogo kinakubana.
Kichwa kilikuwa kinanibana alafu kifua kinanibana.
Oho. Sasa hivi unasikiaje?
Najisikia vizuri.
Unasikia vizuri.